Hii ni moja ya video ambayo watu wengi wamekuwa wakishangaa lakini pia kuiongelea sana, ambayo mimi nimeitoa kule TikTok, ambapo aliyefanya video hii anajulikana kwa jina la Angel Wis Yene Mwandambo. Na baada ya kuona watu wengi wakiongelea kwenye mitandao ya kijamii, wakiweka status, lakini pia wakijadili maneno ambayo mtu huyu amekuwa akiyatamka juu ya Mwenyezi Mungu, basi na mimi nikasema nikusogezee mfuatiliaji lakini pia mtazamaji wetu wa Yetu News, ili na wewe uweze kuweka maoni yako hapa chini ama kumshauri mtu huyu kitu chochote. Pia viongozi wa dini wanaweza kupata fursa hiyo. Hii ni Yetu News. Nikukumbusha ambaye hujasubscribe, usubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama ya kengele, ibonyeze pia ili usiwe unapitwa na taarifa lakini pia habari ambazo tunakuwa tunaziweka hapa. Hebu mtazame na msikilize mtu huyu, kisha acha maoni ama komenti yako hapa chini.
Hivi mnasemaje kwamba mimi ni mwabudu Mungu ambaye ninyi mnamwabudu? Hajawahi shuka akasema ni mwabudu. Lakini zaidi ya hapo, mimi huwa nawaambia nyinyi watu wa dini kwamba Mungu ambaye mnamwabudu mnasema aliniumba. Okay, tukubaliane kwamba aliniumba, lakini nilimuomba niumbe? Nilimuomba niumbe? Kuumbwa kwangu wala sio hiari yangu, lakini pia hata kufa kwangu sio hiari yangu. Yaani kuumbwa kwangu basi ni yeye na kufa kwangu ni yeye. Maanake kuumbwa kwangu ni kiherehere chake. Maanake kuumbwa kwangu ni kiherehere chake, na kufa kwangu vivyo hivyo. Sasa namwabudu kwa ajili ya nini? Ikiwa yeye amenileta naye ataniondoa, namwabudu kwa ajili ya nini? Yani mfano, sioni kama huyu Mungu yuko sawasawa kichwani. Sioni kama huyu Mungu yuko sawasawa kichwani. Zaidi ya hapo, nyi wenyewe mnaomwabudu hamuelewani, wala hamna lugha moja, wala hampatani. Huyu Mungu ametutengenezea unyonge, ametuletea shetani ili sisi eti tushawishiwe tuende motoni. Yaani tushawishiwe na shetani twende motoni. Kwa hiyo kumleta shetani nako wala sio hiari yetu, na wala kuandaa kwake kwa moto sio hiari yetu. Huyu Mungu atakuwa dikteta, atakuwa katili sana. Dikteta na katili. Huyu Mungu atakuwa dikteta, atakuwa katili sana. Dikteta na katili. Siwezi kumwabudu hata siku moja. Siwezi kujaribu hata siku moja. Mi baba yenu siwezi kuwa na hofu ya kidini hata siku moja. Kwa helini, nimemaliza.
Klipu za mtu huyu ambaye ni Mtanzania mwenzetu zimekuwa zikiongelewa na kujadiliwa na wengi, hasa huko mitandaoni, na mimi nimekusogezea hapa ili uniachie comment ama maoni yako juu ya hili. Je, dunia imefikia wapi? Mtu huyu yupo sahihi au sio sahihi? Na je, ni nini cha kufanya? Usisahau kusubscribe ili usiopitwa na taarifa zetu. Hii ni Yetu News.
Hakikisha umesubscribe, umecomment, umelike na kushare.